Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na moja ya viongozi, ambapo kiongozi huyu alikuwa mwenyekiti wa kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania, Bwana Elias Mwanjala. Ifahamike kiongozi huyu amefungiwa na serikali kuto kujihusisha na soka. Ifahamike Mwanjala kupitia kamati iliyoamuru kuwa mkataba wa kiungo mshambuliaji raia wa Ghana wa klabu ya soka Simba kwa sasa Bernard Morrison na Yanga ulikuwa na mapungufu kadhaa. Ikumbukwe Yanga ilidaiwa kumsainisha mkataba wa miaka 2 Bernard Morrison, jambo ambalo alilikana mwenyewe Morrison na kuwashtaki Yanga TFF kwa madai kuwa hakuwa ameongeza mkataba katika klabu ya soka ya Yanga. Hata hivyo, siku chache kabla ya hukumu kutolewa, Morrison alitambulishwa kwenye ukurasa wa kijamii wa Simba akisaini mkataba wa miaka 2 na mashabiki wa Yanga kuona kama Mwanjala alihusika kumpeleka mchezaji huyo kwa wapinzani wao Simba. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zina trend kwamba Mwanjala amevuliwa vyeo na nyadhifa zake zote katika michezo kwa kipindi cha miaka 2. Moja ya watoa taarifa alisema kiongozi huyo ameondolewa nyadhifa hizo baada ya kupatikana na hatia ya kutoa madaraka kinyume na taratibu. Tunanukuu maneno ambayo kiongozi mmoja aliongea, alisema yule alikuwa mwenyekiti wa kamati ya TFF iliyoamuru kuwa mkataba wa Simba na Morrison ulikuwa na mapungufu. Simba kumchukua mazima amekutana na adhabu kubwa kutoka serikalini. Mwanjala amevuliwa vyeo na nyadhifa zote kwenye michezo na kufungiwa kuto kujihusisha na uongozi wowote wa michezo kwa muda wa miaka 2 baada ya kupatikana na hatia ya kutoa madaraka kinyume na utaratibu. Tayari Mwanjala amepewa barua kutoka serikalini kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya michezo nchini iliyokuwa chini ya Mlangwe Mchungahela, ambapo kiongozi huyo amepewa adhabu hiyo kwa kukiuka katiba ya chama cha soka cha Mbeya ile ya TFF na FIFA, na serikali imeshampa nakala ya uamuzi huo TFF kama waajiri wa Mwanjala, alisema mtoa taarifa huyo alipofuatwa na baadhi ya waandishi wa habari TFF. Lakini Clibon Bibo kuzungumzia hilo alisema kuwa watafutwe chama cha soka cha Mbeya wazungumzie, sisi hatujapata taarifa hiyo, kama tukipata tutaitolea kupitia njia zetu rasmi za kutoa taarifa. Hayo ni maneno ya ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo akijaribu kuongelea ishu ya ofisa wao anayefahamika kwa jina la Mwanjala ambaye amefungiwa na serikali kutokujihusisha na soka kwa muda wa miaka 2. Fahamike huyu ndiye aliyesoma taarifa za mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison ambaye tuliona katika usajili wake ulikuwa na utata sana, na sasa tunaona mchezaji huyo ameweza kusimamishwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA na mahakama ya usuluhishi kasi na kutokujihusisha na soka mpaka pale kesi yake itakaposikilizwa kule, ndipo mchezaji Bernard Morrison atakaporuhusiwa kucheza tena ama kuonekana uwanjani. Tumeona kuna baadhi ya mechi ameweza kuzimisi. Tukiangalia mchezo wa ligi kuu Simba wakicheza na EF, Morrison aliweza kukosekana. Vile vile tukiangalia michezo ya nyuma hapo Simba dhidi ya Mbeya City, nao ni moja kati ya wachezaji ambao walikosa mchezo huo. Kwa hiyo tunaona Bernard Morrison ameweza kufungiwa kutokujihusisha na soka kwa muda usiojulikana, lakini kwa upande mwingine nayo serikali imeweza kutoa matamko kuhusiana na Elias Mwanjala baada ya kufungiwa kwa muda wa miaka 2, na sababu ambayo iliyotaja ni kwamba jamaa huyo aliweza kujimilikisha madaraka kinyume na utaratibu. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kutokana na kiongozi huyu kufungiwa, wewe unaongelea vipi ishu ya Bernard Morrison na uhusiano wa kiongozi huyu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.